Kamina Mwandakisi. Mwandakisi.
Ndugu yangu Mwandakisha tena, lakini ndio hivyo sasa, tutafanyaje? Wananiita majina mengi, wengine Mwandakisha, wengine Mwandakeshe, wengine majina mengi sana. Sasa nashindwa kuelewa, lakini mimi nimekubali majina yote hayo.
Si ndio eh?
Mwakilembe, mimi huku niliko kidogo ni majonzi. Hali sio nzuri sana huku niliko.
Shida kubwa ni nini hasa?
Nimekumbuka tu mwaka 1945, kipindi cha vita vya pili vya dunia,
Ndio.
kipindi mataifa zaidi ya 32 waliungana kumuondoa aliyekuwa madarakani. Namzungumzia baba wa kivita wa zamani,
Mhm.
namzungumzia Adolf Alois Hitler,
Mm.
namzungumzia Benito Mussolini. Mwaka 1945 Mwakilembe, mataifa zaidi ya 32 yote yaliungana kumuondoa mtu mmoja madarakani.
Mhm. Eh.
Waliungana kumuondoa Adolf Alois Hitler. Maana ni kwamba Ufaransa alishindwa,
Eh.
Uingereza alishindwa,
Eh.
mataifa yote ya Ulaya yalishindwa, ikabidi waombe msaada kutoka Marekani na Urusi.
Ndio.
Nimekumbuka pia kipindi ambapo Marekani akaona njia pekee ya kummaliza Adolf Hitler
Eh.
ni kutumia atomiki.
Aha.
Nashangaa kwa nini Vladimir Putin ambaye tunamwamini sana, mtu jasiri asiyemwogopa mtu, kiboko wa manyang'au.
Ndio.
Nashangaa kwa nini Vladimir Putin mpaka sasa hivi hajatumia nuclear.
Na amekuwa huku kwetu tunasema amekuwa mlokole amepitiliza sasa.
Ameokoka Vladimir Putin.
Ameokoka mpaka amepitiliza sasa.
Amekuwa mtu wa Mungu ndugu yangu Mwakilembe.
Yaani amekuwa mtu wa Mungu kupita kiasi.
Kupita kiasi ameacha watoto wadogo wamchezee chezee kama wakina Zelensky.
Comedian.
Mwakilembe, mbinu pekee ambayo Marekani aliitumia kumaliza vita mwaka 1945, maana Uingereza alikuwa amechoka, Ufaransa amechoka, Ujerumani amechoka, Adolf Hitler mwenyewe amepotea, yupo hajulikani.
Eh. Mhm.
Benito Mussolini ameshakamatwa, amepigwa risasi, ameuawa huko na mke wake na mchepuko wake, nani anaitwa yule mlani yule Maria Clarete.
Eh.
Kuona kumbuka Mwakilembe, njia pekee ambayo ilitumia Marekani kustopisha ama kusitisha vita vya pili vya dunia ilikuwa ni kutumia atomi.
Mhm.
Akapiga Nagasaki na Hiroshima.
Ndio.
Kwa tofauti siku tarehe 6 akapiga na Nagasaki, tarehe 9 akapiga Hiroshima, bali kama imeishia hapo. Dunia ikanyosha mikono kama baba, inatosha, tumesha kuelewa, hatutaingia tena vitani.
Mm. Mhm.
Nashangaa njia pekee ambayo Vladimir Putin angeitumia kumaliza vita, angetumia tarehe kubwa kama nuclear ni hatari, maana watasema oh, nyoke na mpoki sasa nyie.
Eh.
Na nyie sasa vita mnapenda sasa nyie mauaji sasa.
Eh.
Nasema eti mtumie nuclear, nasema hivi. Ana mabomu mengi Vladimir Putin.
Eh. Ndio.
Ana ile mother of all bombs ino Mwakilembe naikumbuka ile.
Mother of all bombs, yes.
Pia anayo mother of all bombs Marekani anayo, alitumia Afghanistan mwaka 2018.
Mm.
Kuwasaka wale Watalibani kwenye maandaki.
Mhm.
Lakini Urusi pia anayo ya kwake.
Ndio.
Moab inaitwa mother of all bombs.
Eh.
Akipiga zile mbili tatu, ukipiga tatu zinatosha. Asitumie nuclear wala hydrogen wala chemical.
Mhm.
Atumie tu mother of all bombs ambayo anayo.
Ndio.
Akitumia vita, yani vita tumeshatoka Mwakilembe.
Kweli.
Sasa hii chovya chovya ndio ile nasema chovya chovya maliza bu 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 ya asali.
Ni kweli.
Anakupiga Zelensky leo anaua watu wawili. Kesho anakupiga anaua watu watatu. Kesho anakupiga kashambulia si nini vinu vya mafuta mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo Mwakilembe.
Eh. Mm.
Oh, nitakojoa mbele, ngoja kwanza kuna watu. Nitakojoa mbele, ngoja kwanza kuna watu. Mwisho wa siku unashangaa mpaka unafika point unakojoa.
Mm.
Chupi imeshaloana.
Umeelewa? Mm.
Misemo ya wahenga Mwakilembe tunaitumia sana hiyo Mwakilembe, ni sababu bure.
Eh.
Lakini tayari hofu kubwa ndio hiyo, adui ameshapata nguvu, amebadili mbinu.
Mhm.
Taarifa kutoka nchini Marekani Mwakilembe, Marekani anapanga kupeleka mfumo mwingine,
Ndio. Kwa ulinzi.
mfumo wa ATACMS.
Mm.
Tunafahamu NASAMS ndio uko pale, tunafahamu Aya HIMARS ndio iko pale, imefanya kazi ile imelipuliwa.
Mm. Mm.
Tunafahamu MMI iko pale, tunafahamu Storm Shadow kutoka Uingereza iko pale, kutoka Ufaransa na Ujerumani. Sasa hivi Marekani anafikiria kupeleka mfumo unaitwa ATACMS, au kwa lugha nyepesi unaitwa Atakama.
Mhm.
Unaitwa Atakama kwa lugha nyepesi, Atakama.
Ni mmoja ya mfumo wa ulinzi bora kabisa pia wa Marekani huo wa Atacama.
Ndio.
Tunafahamu ndio Urusi ana nguvu kubwa sana kijeshi.
Mhm.
Tunafahamu ndio kwamba ameshalipwa mingi sana.
Mhm.
Lakini mpaka lini Mwakilembe?
Mhm.
Mimi najiuliza itakuwa ni mpaka lini? Kwa Mwakilembe, shetani amelamba mwiko nchini Ukraine.
Kweli. Mhm.
Shetani amelamba mwiko, yani shetani amelamba mwiko vibaya mno. Naposema shetani kalamba mwiko, naona kwamba Zelensky ameamka, amebadili mbinu.
Ni kweli. Eh.
Mbinu pekee anatumia sasa hivi operation. Mwakilembe, umesikia taarifa za White House Marekani.
Kuwa
Wanasema kwamba Zelensky ataanza rasmi mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Miezi miwili baadaye ndio ataanza rasmi.
mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 ndio ataanza rasmi.
Mhm.
Sasa hivi wanasema sasa hivi ni Zelensky anashambulia, anakuona yeye anaweza akashambulia. Anapiga popote pale.
Eh.
Wanasema adui akutana nini? Wanasema akutukanaye akuchaguli tusi Mwakilembe. Ndio Zelensky anapiga anapotaka yeye kujipigia.
Eh. Mhm.
Mwakilembe, hata uwe na mfumo wa ulinzi bora kiasi gani, itafika sehemu tutaotewa tu.
Mm. Ni kweli
Kwa sababu hamnaga mtu akawa bora milele.
kabisa.
Ubora pia Mwakilembe wakati mwingine unaisha.
Na hizi dola milioni 10 ambazo Zelensky anapewa zikoje? Kwa sababu juzi juzi hapa walisema Marekani anaidhinisha tena dola za Kimarekani milioni 275, 375 kuzipeleka kule. Na nimesikia tena kuna issue package ya dola milioni 10
Bilioni 10.
bilioni 10.
Bilioni 10.
Ai, ai.
Bajeti ya Umoja wa Ulaya kwa miaka miwili ijayo kumsaidia Zelensky.
Aha. Kwa hiyo kifupi ni kuwa manyang'au hawataki vita viishi.
Hataki vita viishe.
Okay.
Kwa sababu Mwakilembe hawajalizika.
Eh.
Hawajalizika na hawajakubali. Sasa wamepigwa.
Aha.
Wamepigwa vibaya mno, majimbo yamechukuliwa yote. Uchumi wao umekufa, watu wamekufa, mifumo ya ulinzi imeshambuliwa yote, hali ni mbaya.
Ndio. Eh.
Hasa mtu ambaye hajashinda
Aha.
analizikaje Mwakilembe?
Hali ngumu.
Sasa yule, yani mimi nashangaa kwa nini mpaka sasa hivi Zelensky na Marekani wanaendelea kupigana, lakini nimegundua kwamba wao hawajashinda.
Aha.
Huenda Urusi yeye ametosheka, lakini sasa Urusi pia afahamu kwamba mwenzake yule amemwadhibu.
Ah. Ndio.
Na mashambulizi ya sasa Mwakilembe yanayopigwa Urusi ni kwa sababu Urusi alishambulia headquarter,
Mm.
kama vile alishambulia Pentagon pale Marekani, alishambulia headquarter pale Kiev ya Ukraine.
Eh, eh. Okay.
Utakumbuka mashambulizi ya kutaka kumuua Vladimir Putin pale Kremlin ilikuwa ni baada ya tu kwamba ilikuwa imebaki kilomita 2 tu kumaliza ushindi pale Bakhmut.
Bamuti. Eh.
Kwa maana ni kwamba adui bado ana nguvu.
Aha.
Adui bado bado ana uchu, sikapigwa yeye.
Eh.
Majimbo yake ndo amechukuliwa Mwakilembe. Sasa anachokaje?
Mm.
Analizikaje? Hata ungekuwa Mwakilembe ungebaki na maumivu tu.
Mhm. Haiwezekani.
Kwa hiyo haiwezekani. Kwa maana Mwakilembe bado mambo ni magumu sio kidogo.
Mm. Mm.
Bado mambo ni magumu sio kidogo. Sasa hivi adui sasa anamshambulia, anatupa tu makombola, dosi zinaingia. Na Mwakilembe huu mwaka nadhani huu mwaka Urusi ataadhibiwa vizuri pia vile vile.
Eh, eh.
Anaweza majimbo yasichukuliwe, lakini ataadhibiwa vizuri sana.
Ndio.
Kwa sababu mifumo ya ulinzi haiwezi kuwa macho muda wote.
Ah, ah.
Zikitumwa drones 10, 20, 30, 200, hawezi kupangua zote. Alafu mipaka ya ulinzi, mipaka ya Urusi pia sio yote inalindwa.
Ndio. Ah.
Ndio maana Korea Kaskazini ametega mabomu Mwakilembe.
Mipakani.
Mpaka unaolindwa zaidi duniani.
Sasa Sina angechukua hiyo mbinu ya bwana Kiduku.
Sasa mpaka kiduku ni hatari.
Maana Kiduku ni ukweli ametega makombora na ni kilomita ngapi?
Ule mpaka
Haya, yani makombora alipotega ametega
ni usawa wa kilomita 4 mpaka kilomita 8 kila upande.
kila upande.
Kila upande. Yaani kilomita 8, kilomita 8, kilomita 8 kila upande.
Kwa hiyo ni hizo ni landmines ametega.
Ametega mabomu ya kufa mtu, afu kuna masnipers wa kutosha. Masnipers wa kutosha.
Ah.
Unajiuliza Mwakilembe, hawa wanaojiita waasi hawa kina Kaisari hawa ambao wanavamia Urusi, ina maana mipakani mwa Urusi hamna snipers?
Mm. Eh.
Ndio hapo sasa shida hiyo.
Mbona kwenye barabara ya kifo Bakhmut mzee Prigozhin aliweka masnipers?
Mhm.
Barabara ya kifo Bakhmut Mwakilembe upiti ovyo ovyo.
Eh.
Alikuwa apiti mtu pale. Mambo Mwakilembe ni magumu.
Anacheka sana nao, anacheka nao sana.
Sasa anavyocheka nao, ukicheka na kima.
Tavuna mabua.
Sasa anavuna mabua sasa hivi kwa sababu unacheka na adui. Kwa nini mpenzi wake yule Mwakilembe?
Mhm.
Kwa hiyo Zelensky ameshaharibika kama alivyosema Ramadhani Kadyrov ya kwamba wale ni magaidi.
Hapana. Ndio.
Kwa kile kizazi chote cha pale Ukraine ni magaidi wote. Wanapaswa kuuawa, kufagiwa. Lakini Mwakilembe sina wasiwasi na Urusi.
Kuna juzi ila juzi kuna shambulio tena limetokea huko Moscow. Kuna huyu nafikiri ni msemaji wa Ukraine amesema sisi hatujahusika na hilo shambulio, ila tunapenda kuona mashambulio mengi ya namna hiyo yakitokea. Sasa unaona kauli kama hiyo
Sasa hajahusika, nani kahusika Mwakilembe?
ndio hapo sasa, kama juzi
Mtu anakwambia mimi sijahusika, nani kahusika ndugu yangu?
kujitetea tu.
Hizo ni kauli ambazo wanazizungumza, tumekuwa tukisikia muda mrefu sana.
Mhm.
Walivyoshambulia Crimea, hatujahusika.
Mm.
Wameshambulia Kremlin, hatujahusika.
Mm.
Wamevamia Belgorod, hatujahusika. Walimuua Alexander Dugina, hatujahusika.
Mm.
Walishambulia friti moja ya Urusi Bahari Nyeusi, hatujahusika. Walimuua mtu mmoja maarufu sana kusini mwa Moscow, hatujahusika.
Mm.
Wamefanya sasa wao mpaka magari ya Kimarekani yamekamatwa.
Eh.
Silaha za Kimarekani zimekamatwa. Wao hawajahusika. Wamelipua bomba la gesi, sio sisi hatujahusika.
Mm.
Fanya vurugu zote, hatujahusika. Hasa nani kahusika? Ni wachawi wamehusika au wakina nani wamehusika?
Ndio hapo sasa.
Mwakilembe, siku zote adui yako ni adui tu, na rafiki wa adui yako naye ni adui yako.
Mhm.
Kwa maana yake ni kwamba Vladimir Putin amekuwa pengine akiwa na Anastasia sana, anaogopa lawama, Anaogopa kulaumiwa.
Mhm. Eh. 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 Ndio.
Ndio tunafahamu majimbo ni majimbo yake kwa asili, kayachukua ndio, lakini mwenzake amemwadhibu mno.
Eh. Eh.
Bakhmut hiyo ni majivu tu. Nchi nzima ni mashimo, nchi imepigika kila kona, haipitiki. Hawawezi kuridhika. Kwa tegemee.
Mm.
Na ndio Mwakilembe nishaye kusema mwaka jana kwamba Zelensky hachoki kutushangaza.
Eh.
Zelensky hachoki kutushangaza.
Mm.
Mimi Mwakilembe yangu ni hayo bwana.
Mimi ninakushukuru sana ndugu yangu.
Mengine ni mengineyo ndugu yangu.
Sawa sawa, wasalimie huko Odessa na waambie sisi huku vijana wa Msoga huku tunawasalimia.
Sawa, hamna shida Mwakilembe, nitawasalimia. Nimesikia eti nani Mwakilembe nani wale Zanzibar wanamiliki eneo nani wapi Tanzania.
Hivi Odessa unarudi lini?
Nimesikia ule nani ule msemaji wa serikali ya Zanzibar anaitwa Charles Hilary.
Eh, eh,
Serikali ya Zanzibar imetoa onyo